Sekaringa na Matunda ya Porini. Mtungaji Ayusa Sekaringa. Sekaringa na bibi yake walikuwa wakiishi katika kijiji kidogo Tanzania. Siku moja, Sekaringa na bibi yake walisafiri pamoja kwenda mjini. Baada ya kumaliza shughuli zao mjini na kutembea, waliona matunda ya mti wa misaura na misasati yakiuzwa kando kando ya barabara. Bibi alitazama matunda yaliyokuwa kwenye kikapu kwa hamu na mahaba. Akamwambia Sekaringa, zamani kulikuwa na matunda mengi katika mahali ambapo sasa kuna mashamba. Ah, nakumbuka vizuri. Mfanyabiashara mmoja wa matunda alimpa bibi ambaye alionekana kukumbuka tunda moja kama zawadi. Sekaringa, hili ndilo tunda ninalopenda kutoka utotoni. Bibi alimpa Sekaringa tunda alilopewa na muuzaji. Ni tamu! Sekaringa alifurahi baada ya kula tunda. Ningependa kula zaidi. Ah, nadhani bibi pia angependa kula, alisema kwa hisia kidogo za kujuta. Sekaringa alichukua kwa uangalifu mbegu ya tunda na kwenda nayo nyumbani. Nataka izae matunda mengi. Kwa hivyo nitaipanda mahali ambapo itapata mwangaza wa jua kutosha. Sekaringa alichimba shimo na kupanda mbegu. Natuma utaota mche, natuma utaota mche mzuri. Kila siku Sekaringa alimwagilia udongo maji. Je, bado? Je, bado haijaota? Alipoamka asubuhi na kuangalia nje, mwishowe mche uliovunja gamba la mbegu ukatokeza juu ya udongo. Sekaringa alifurahishwa na akaendelea kumwagilia maji. Uwe mkubwa, uwe mkubwa na uwe mzuri. Baada ya siku chache, gamba la mbegu lililokuwa kwenye mche lilipasuka na mche ulichomoza kwa nguvu. Kisha kanga alikuja na alionekana kutaka kula mche lililoanza kumea hivi karibuni. Sekaringa aliita kwa upole, Kanga, usile mche huu, utakuwa na matunda matamu sana. Nikishachuma matunda nitakupa. Kanga aliruka kwa furaha. Msimu wa mvua umeanza. Mvua nyingi inatishia kuzamisha mche ulioanza kuota. Sekaringa aliweka mawe kuzunguka mche ili kuzuia maji ya mvua. Kisha sungura akaja. Sungura aliangalia juu kwa hamu ya kula majani. Sekaringa alisema kwa upole, usile, huu utakuwa na matunda yenye ladha nzuri. Nitakupa matunda yatapopatikana. Sungura alirukaruka na akaondoka. Kisha msimu wa kiangazi ukafika.
Pale udongo ulipokauka, alipeka maji kisimani na kumwagilia mche. Mche ulianza kuota majani moja baada ya jingine. Kisha mtoto wa mfugaji wa ng'ombe alikuja kuuliza, je, ni sawa kumpa ng'ombe majani haya? Sekaringa alijibu kwa upole, hapana, usimpe. Huu mmea utakuja kuwa na matunda yenye ladha nzuri. Nitakupa matunda yanapopatikana. Mtoto wa mfugaji wa ng'ombe aliondoka kwa furaha pamoja na ng'ombe zake. Kisha Sekaringa aliweka alama ili kuhakikisha hakuna kiumbe atakayekuja na kula. Aliandika mti wa Sekaringa. Sekaringa aliutunza mmea kila siku. Mche ulikuwa na kuwa mti, lakini bado haukuwa umezaa matunda. Mwaka mmoja baadaye, Sekaringa alikuwa na kazi nyingi akitunza shamba lao, na hakuwa na muda wa kuangalia mti wake wa matunda. Wakati huo, yule kanga alikuja na kusaidia kutunza mti. Sungura pia alikuja na kusaidia kutunza mti. Mtoto wa mfugaji wa ng'ombe pia alikuja na kusaidia. Pasipo kujua, kila mtu alikuwa akitunza mti. Wote walifikiria juu ya matunda mazuri ya mti. Na hivyo basi, mti ulikuja kuwa na matunda mengi mazuri na matamu. Alimpa bibi yake tunda la kwanza ili aonje. Bibi ilimjia kumbukumbu ya utotoni kwake alipokuwa akila vitu vitamu. Mti uliokuzwa na kila mtu ulitoa matunda mengi kila mwaka. Bibi, Sekaringa, mtoto wa mfugaji wa ng'ombe, kanga na sungura walifurahia matunda ya mti huo kwa muda mrefu sana.
Mikusu, misasati, msaula, misada, mitoo, kangadasi, mifudu, vitu vitamu vipo. Naomba kutunza vitu vizuri vilivyokuwa tayari. Asante sana, tutaonana tena.